Bado nimeweka kambi Tunduma na niko Iboya, niko nyumbani kwa Lawrence John Michael, kijana ambaye mimi napenda kusema ana roho ya kitajiri japo anaishi maisha ya kimaskini. Aliweza kuwa na roho ya huruma ya kutoa yai na kumpa dereva wa roli bure, kisa tu alimwambia ana njaa, na dereva alijifanyisha kwamba hana hela. Nadhani ilikuwa ni kwenye kumpima imani. Niko na dereva ambaye alimjaribu kama Yesu alivyopewa majaribu, basi huyu ndiye dereva ambaye alimjaribu Lawrence akimwomba yai akijifanya hana hela. Kaka, habari yako bwana?
Salama kaka.
Fresh kabisa.
Sasa Mungu anasaidia wazima kabisa.
Vipi majukumu? Kwa mtu ambaye anakuona, labda wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi kazi yangu ni dereva.
Dereva.
Yeah.
Dereva wa daladala, dereva wa nini?
Dereva lori.
Ni dereva wa roli la kutokea wapi kuelekea wapi?
Mimi huwaga safari zangu sana sana napiga nje ya nchi. Napakia mzigo Dar es Salaam napeleka sehemu tofauti tofauti nje ya nchi.
Zambia wapi wapi?
Zambia, Uganda, Rwanda, kote naenda.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam.
Mwenyeji wa Dar es Salaam. Okay. Ilikuwaje ukarekodi video ya Lawrence akiwa anavuka barabara ile na ukamuongelesha? Hebu nihadisie ile siku ilikuwaje?
Ile pale yani ni mawazo tu binafsi yamenijia, tena pia na ni Mungu. Tunajua Mungu siku zote kama akitaka kukutoa sehemu ulipo kukupeleka sehemu nyingine, waga anakuletea majaribu tofauti tofauti. Shida bwana, sasa huu dogo nadhani ni Mungu tu mwenyewe ndio kapanga hivyo hivyo. Kwa sababu hichi kitendo mimi waga nafanyaga fanyaga sana vitu kama hivi. Lakini ni muda mrefu sana hapo sijafanya kitu kama hichi, lakini vile siku zile tu imenijia tu. Wauza mayai wengi sana wamepita pale makamo yake, kuna wengine kidogo wamezidi umri na kubwa kubwa, lakini sijafanyia kitu kama hicho. Ila yeye alisimama pembezoni mwa barabara, akawa anasubiria kuvuka aje upande nilipo mimi hapa, aende zake avuke kwenye zebra kwa ili aendelee na shughuli zake. Lakini mimi nikachukua simu yangu ili nimrekodi pale wakati anatoka kwenye zebra na kuja hivi, ndio nikachelewa. Ndio maana ukaona kwa kipande kuna sehemu ni wakati namuita, njoo. Alishavuka kwenye gari yangu, ikabidi narudi tena nyuma. Kufika pale nikamwambia bwana, mimi naomba yai, sina hela. Akaniuliza ni ya bure? Nikamwambia eh. Ndio pale kama nadhani umekiona kile. Ikawa kama hivyo basi nikaipost ile clip na Mungu amesaidia watu wengi sana wameiona. Kuiona watu wengi, wengine komenti zao wanatukana tukana, wengine wananipa matumaini, wananipa nguvu.
Yeah. Okay. Na umeniambia ulivyo post kuna hata kimoja kimekukatisha tamaa hiyo kutukana tukana.
Kuna vipande kuna unajua kuna comment nyingine yani mtu anakukatisha tamaa na kutukana sana hadi unasema Lakini sasa mimi mwenyewe binafsi yangu kuangalia kwenye comment nyingine, mtu anakupa nguvu, anakuambia bwana, Mungu akusaidie sana. Mimi sasa nazidi kufanyaje? Kupata nguvu. Mungu akusaidie uendeleze hivyo hivyo. Na wananiambia hivyo, napataga nguvu. Comment nyingine ndio anatukana. Sasa zile comment za matusi mimi waga sizifuatilii na achana nazo.
Na tangia umemrekodi Lawrence video, ni muda gani umepita mpaka unaanza kuona feedback hii sasa hivi?
Tukiwa ni mrekodi maana yupo sijui siku gani. Nadhani ni siku ya 5 leo, kitu kama hicho. Siku ya 5.
Siku ya 5.
Yeah.
Mazingira yale na baada ya kuachana naye, ulikuwaje ukampata tena baada ya watu kuanza kutafuta?
Kile kipande nilirusha kama vile leo tuseme mida kama hii ya saa hii, ila watu wakaanza kunitafuta, watu wengi sana wakaanza, udogo yuko wapi, udogo yuko wapi? Watu wengine bwana mtafute vile. Kuna media moja kubwa sana imenitafuta nao pia, wakafanya mahojiano na mimi hapa, wakanirusha clip zangu, nadhani ulizisikia kwa naongea.
Ilikuwa ni Clouds eh?
Ni Clouds ndio.
Clouds, yani naweza ni Clouds.
Yeah, Clouds yeah. Sasa huku na huku watu wakasema kwamba tunataka tumuone udogo, labda wewe wataka tu upige hela. Shida bwana. Lakini sasa mimi nikasema kwamba acha kweli nimtafute. Nikajitolea mimi nikaenda kumtafuta kweli dogo, na kuna clip nyingine nikairusha dogo niko naye. Nilimkuta sehemu hivi kakaa katika asubuhi aenda katika biashara zake kama kawaida inapofika fika asubuhi, nikamkuta nikamuita, bwana vipi mdogo wangu, twende kwanza nyumbani. Nikaja mimi nyumbani kwao nikaangalia mazingira, ndo nikatoka naye dogo, nikaenda tena ku tena kipande chingine nikakirusha tena.
Kingine.
Nacho pia watu wengi sana wameiona ile clip.
Nimekiona. Okay. Na labda ulivyokuja kwenye familia ya kina Lawrence walikupokeaje?
Kusema kweli wamenipokea vizuri. Na mimi nilijitambulisha kwamba mimi hapa ndio yule mtu ambaye niliyemrekodi lao. Kutokana na 1 2 3. Hawajachukia, hawaja nini, fresh kabisa.
Okay. Na vipi shughuli zako zinaendelea?
Mungu anasaidia, tunaenda fresh kabisa.
Maana naona umebakia hapa Tunduma kwamba mzigo gari ushaivusha au gari bado ipo?
Tunataka tu kwanza tulimalize hili.
La Lawrence. Inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia. Na basi nikushukuru sana Medi.
Asante sana. Wewe dogo, wewe. Mambo.
Poa.
Marhaba, mayai shilingi ngapi?
500 500.
500 moja.
Eh?
500 moja.
Eh.
Angalia mimi nataka mayai rafiki yangu, lakini angalia sina hela mwanangu, naomba yai moja tu.
Shilingi ngapi? Kule.
Asante sana. Hii ya mayai unauza wewe?
Eh.
Ni ya kwako?
Eh.
Ya kwako?
Eh.
Ni ya kwako mayai?
Eh.
Asante sana ndugu yangu. Ndio, usiondoke, usiondoke. Ndugu ni yai hili hapa mwanangu, acha nimzaadie.
Baba namba.
Sasa shika hii hapa.
Basi.
Sawa, mimi hiyo nimekugaia tu mdogo wangu, wasikia?
Ndio.
Kwa vile umeingia yai bure, mimi nimekugaia hela hapo shilingi ngapi hiyo?
2000.
Utakunywa chai, utanini? Nigee chumvi kidogo, niwekee chumvi kidogo. Chumvi niwekee kidogo.
Pilipili.
Niweke hapa kwenye mfuko. Niwekee hapa tu kidogo.